Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bwana mtu wangu, mambo vipi? Mambo yako vizuri? Kwa upande wangu niko vizuri. Joto linazidi kupanda, shamla shamla na maandalizi kuelekea kwenye pambano la kimataifa kati ya Selemani Kidunda dhidi ya Tshimanga Katompa kutoka DR Congo. Mambo yanazidi kuiva kweli kweli. Mabondia wengi wanazidi kujiandaa, tambo zinazidi kuzisikia, lakini pia Selemani Kidunda namna ambavyo anasema anaendelea kujiandaa, mambo yako vizuri kweli kweli. Sasa nakusogezea taarifa kutoka kwa mpinzani wa Selemani Kidunda, hapa namzungumzia Tshimanga Katompa. Yeye anasema kwamba anatarajia kuingia nchini Tanzania tarehe 26 Julai mwaka huu bwana, kwa ajili ya pambano lake pale Songea, huku akiomba support za kutosha kutoka kwa raia wenzake wa DR Congo pamoja na ubalozi wao ambao uko hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo amesema kwamba tarehe 26 anaingia nchini. Kwa upande wake Selemani Kidunda, mambo yanazidi kuiva. Tuliona taarifa yake namna ambavyo anasema amejiandaa vizuri kwa ajili ya kumkabili mpinzani wake huyo, na tumeona kuna baadhi ya watu washaanza kutia kambi kule Songea kwa ajili ya pambano hilo. Kwa hiyo mambo yanazidi kuwa mazuri. Yeye ameweza kutema cheche hiyo na kusema kwamba ajiandae kwa sababu yeye kule anaendelea kujiandaa na anaamini kwamba atakuja kumkalisha Selemani Kidunda. Kwa Selemani Kidunda anapewa salamu hizo kutoka kwa Tshimanga Katompa, namna ambavyo atakuja kumchakaza na kuweza kutwaa taji lake. Sisi tusubiri kuona hiyo Julai 30 mambo atakuwaje. Hakikisha ukosi kushuhudia burudani ya aina yake kwa upande wa masumbwi, na hili bwana ni pambano kubwa sana la kimataifa. Mambo atakuwa mazuri pale Maji Maji Songea, Selemani Kidunda dhidi ya Tshimanga Eric Katompa. Kwa hiyo salamu za Tshimanga Katompa ziko hivyo, mambo yanazidi kuiva, mambo yanazidi kunoga, na kama unavyofahamu Tshimanga Katompa tayari washakutana na Selemani Kidunda hapa Dar es Salaam na pambano inaweza kuisha kwa draw, ambapo Tshimanga Katompa aliweza kucheza faulo, kumchezea faulo Selemani Kidunda, na pambano liliisha raundi ya tatu. Kwa hiyo tuone sasa nani ataondoka na mkanda wa WBF katika pambano lao hilo la Julai 30 mwaka huu. Hii hapa ni Mbunji Media. Karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.